Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Parokia Mtakatifu Helena Igamba, Dekania ya Mlowo. Tunazo nyimbo tatu ambazo wimbo wa kwanza Tumpende Maria, wimbo wa pili Twakusifu Mungu Mkuu, pamoja na Bwana Utuhurumie. Tunawaalika ninyi nyote, tunawaalika pia wataini wetu kwa ajili ya kutusikiliza. Karibuni sana.
Tumsifu Bikira, tumsifu mama, tumpende Maria daima. Tumsifu Bikira, tumsifu mama, asiye na doa tumpende, mwenye usafi wa moyo tumsifu mama, asiye na doa tumpende, mwenye usafi wa moyo tumsifu mama, tumpende Maria daima. Tumsifu Bikira, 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 tumsifu mama. Bikira mwenye heshima tumpende, ikiwa tabia asili tumsifu mama. Bikira mwenye heshima tumpende, ikiwa tabia asili tumsifu mama. Tumpende Maria daima, tumsifu Utuhurumie, utuhurumie. Kristo utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie.
Vigelegele kwa kweli wenzetu wa ya. Sasa ni ile nani ya pili. Kuna watu hapo nikakutana nao wakasema sisi wametupa maswali magumu, sio umechagua mwenyewe. Kwa hiyo yani baba sogea hapo, yani kama unashirikigi ile sakramenti wala hamna shida, sogea hapo. Kuna soksi ya mtoto imepotea, soksi moja imeletwa hapa na Msamaria mwema, soksi moja ya mtoto. Kwa hiyo
Swali namba 1 linasema ni sikukuu gani ya Kiyahudi inayoadhimisha ukombozi wa Wayahudi kutoka kwa amani kama ilivyoandika katika kitabu cha Esta? Ni sikukuu gani ya Kiyahudi inayoadhimisha ukombozi?
Ijumaa Kuu.
Hapana, Ijumaa Kuu ni ya Wakristo, hii ni ya Wayahudi. Haya, swali lingine,
hapo baba imegonga nguzo, pambania nyingine.
Namba 48.
swali namba 48. Hapa kuna makosa yalifanyika kidogo, tunakuja kuchukua swali lingine pale. Haya, swali linalofuata,
Swali namba 6.
swali namba 6 linasema ni vikapu vingapi vilibaki baada ya Yesu kuwalisha watu 5,000?
Tunaomba urudie.
Ni vikapu vingapi vilibaki baada ya Yesu kuwalisha mikate watu 5,000?
Vikapu 12.
Max 10 imepata. Swali linalofuata,
Yeah.
Swali namba 43.
swali namba 43 linasema ni injili gani iliandikwa na tabibu?
Tunaomba urudie.
Mara ya mwisho narudia, sitarudia tena. Swali linasema, na nimesema
Swali namba 43.
swali namba 43 linasema ni injili gani iliyoandikwa na tabibu?
Haipo.
Ni injili kwa faida ya wote kabisa. Tabibu alikuwa ni Injili Luka. Luka ni tabibu. Kwa hiyo ni injili ya Luka. Umekosa, ni 0. Swali linalofuata,
Namba 75.
swali namba 75. Yeye huyu alitaka kusema kwamba tusome injili kama ilivyoandikwa na tabibu. Swali namba ngapi?
75.
Swali namba 75. Vitabu vya Agano Jipya vimegawanyika katika makundi mangapi?
Makundi mawili.
Hapana, ni makundi manne, tutajua baadaye. Swali linalofuata,
47.
swali namba 47 inasema hii 40 ina shida kidogo. Hapa swali
Free marks.
So you want to have 2 free marks, 20 marks for free.
linalofuata,
64.
swali namba 64 linasema katika hukumu ya Yesu ni nani aliyekata sikio, ni nani aliyemkata sikio kuhani mkuu?
Tunaomba urudie.
Hapana, ni swali jepesi. Katika hukumu ya Yesu kuna mtume aliyemkata kuhani mkuu sikio. Nani?
Petro.
Ni Petro. Umepata 10. Msirudie rudie mambo ya kusema kurudia wewe. Max 10. Swali linalofuata,
Swali namba 5.
swali namba 5 linasema ni mgombea yupi ambaye akuchaguliwa kuchukua wadhifa wa mtume Yuda?
Gome.
Walikuwa wawili, Matia na mwenzie. Nani mwenzie huyo? 1, 2, 3. Swali linalofuata,
Namba 20.
swali namba 20 nasema mashahidi ni wafia dini. Ni nani shahidi wa kwanza katika kanisa Katoliki?
Unamwambia rudie swali.
1, 2, hapana.
Petro.
Ni Stefano aliyepigwa na mawe, shahidi wa kwanza kabisa. Swali linalofuata
32.
namba 32. Swali linasema mume wa Priscilla aliitwa nani na kazi yake ilikuwa nini? Priscilla katika maandiko matakatifu. 1, 2, 3. Swali linalofuata yameisha.
Nimemaliza.
Chukua mawili yaliyokosa.
Yeah.
Chagua mawili yaliyokosa pale. Amekosa matatu, mawili.
Alikosa mawili.
Bado chukua matatu. Haya.
Okay.
Haya, swali linalofuata kati ya hayo mliochukua tena.
Namba 34.
Swali namba 38 nasema Sauli alikutana na nini alipokuwa njiani kwenda Dameski?
38.
1, sigeuke nyuma. 2, 3, alipatwa.
Yeah. Alipata upofu. Ndio. Samahani pale. Kitutoroka sana. Sasa tuache na yeah.
Swali linalofuata,
Namba 70.
namba 70. Ni sadaka ipi kubwa ambayo Mungu alimtaka Abrahamu aitoe ili aonyeshe uaminifu kwa Mungu wake?
Sadaka ilikuwa ni kumtoa mwanae wa pekee.
Safi kabisa. 10, max 10. Swali linalofuata,
Namba 3.
swali namba 3 linasema katika Waefeso 5:5 Paulo anasema Wakristo wanapaswa kufuata mfano wa nani?
Mfano wa Kristo.
Safi, super, max 10. Asanteni sana. Kwa hiyo kwa ujumla wanetu mmejibu maswali sahihi 4 na hivi mmekosa 6 na maksi 40. Jipongezeni basi.
Ya, hongereni sana. Kwa kweli mmejitahidi. Mjipongeze tena. Na hiyo ni Yesu Kristu amewasaidia kwenye swali la mwisho. Mshukuru kwa makofi tafadhali. Yeah. Hongereni.